E bwana, what's popping kutoka anga za kimataifa kabisa, kutoka Marekani huko bwana, ni kwamba msanii wa kike ambaye sasa hivi pia ni bilionea, anaupiga mwingi sana huyu, anaitwa Rihanna. E bwana, Rihanna ameshtua watu kidogo kwa kutangaza kwamba bwana, albamu yake ambayo itakuwa inadondoka inaitwa R9. E bwana, albamu itakuwa inadondoshwa hapa nchini Kenya. Kuna mambo fulani hivi hapa Kenya ambao kama hatujajua hivi kwamba kuna pesa fulani hivi ambazo bado hatujazijua tutazipataje sisi, manake wasanii wengi sana wamekuwa wakija Kenya na wanaondoka na mapesa mengi sana. Sasa Rihanna bwana ametangaza kupitia publicist wake ambao publicist bwana anaitwa Amanda Silverman. Amanda bwana ameconfirm kwamba RIHANNA ambao pia ndio CEO wa Fenty Beauty atakuwa anadondosha ama ana launch album yake hapa nchini Kenya. Asa Amanda bwana, na nataka kunukuu hapa, Amanda alisema, "Well, she has been working on her new album behind the scenes. It is long overdue and the plan is to launch the album in Kenya in summer. Everything is ready, just waiting for the baby to arrive." Asa kama tunavyojua bwana, Rihanna amekuwa mjamzito na mpenzi wake yule ambao anamuita ASAP Rocky. Sasa Amanda bwana alivyoulizwa, manake walikuwa kwenye promotional tour ya Fenty mwaka wa 2020. Sasa alipoulizwa bwana, ndo alivyojibu hivyo kwamba tunasubiri tu kwamba ikishajifungua alafu siku kadhaa tu alafu wanakuja Kenya waachie hiyo album ambayo inaitwa R9. Kama tunavyojua bwana, Rihanna amekuwa out of the scenes kidogo kwenye mziki, hajakuwa akirelease mziki manake mziki wake ama ukipenda album yake ya mwisho ambayo aliachia ilikuwa mwaka wa 2016, ambao albamu hiyo ilikuwa inakwenda kwa jina la Anti. Asa Rihanna bwana hajakuwa akirelease tena tangu hizo masiku. Asa bwana, hii itakuwa kama ametufavor fulani hivi, ametupenda sisi wa Kenya kwamba anakuja ku launch hiyo albamu yake ambayo itakuwa inakwenda kwa jina la R9. Asa bwana, that's what's popping kutoka kwa Rihanna uko Marekani. Na bwana, mi wananitaga Undersqo, ama ukiwa na haraka sana basi unaweza ukaniita underscore.